Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Mwangesi, Kamishna wa Maadili, waheshimiwa viongozi wote mliokula kiapo mbele ya Mheshimiwa Rais na mbele ya macho ya Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nitumie nafasi hii kukupongeza sana kwa ushindi mnono wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Bila shaka inatupatia sura nzuri huko tunakokwenda. Lakini maana yake kwa viongozi ambao mmekula kiapo asubuhi hii na viongozi wengine wote, maana yake tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuhakikisha kwamba yale ambayo Watanzania wanataka tunayatekeleza kikamilifu kuendana na ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakapoingia kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwakani. Mheshimiwa Rais imempendeza kufanya mabadiliko katika timu yake ya ushindi. Kwa hiyo tunawasihi sana mkafanye kazi yenu ambayo Mheshimiwa Rais anawatarajia mfanye na Watanzania wote. Mkafanye kazi ya kushirikiana na viongozi ambao mtawakuta katika nafasi zenu ambazo mmeteuliwa. Tunasikia sikia Mheshimiwa Rais pengine kuna ubabe kidogo. Hapana. Twende tukacheze kama timu ya ushindi. Mkaheshimu mawazo ya wataalamu ambao mnawakuta katika nafasi zenu ili tuweze kushinda, tuweze kuwaletea ushindi wananchi wa Tanzania kwa maana ya maisha ambayo ni bora zaidi. Kwa waheshimiwa mabalozi mlioapa sasa, mnafahamu vema ajenda yetu kuu ya diplomasia ya kiuchumi. Mkaifanye vema ili jitihada za Mheshimiwa Rais kupitia falsafa ya R4 iweze kutekelezwa kwa ukamilifu. Waheshimiwa viongozi, kwa nafasi niliyopewa kusalimia, na wapongeza sana kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na Watanzania. Kwa msiende kutuangusha, msimwangushe Mheshimiwa Rais. Mwisho, Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa nafasi hii ya kusalimia. Sasa ninayo heshima ya kukuomba uweze kujiongea pale kwenye podium na kutupatia maelekezo yako na nasaha zako kwa Watanzania na wateule wa hawa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.